Ni mpango mkakati wa Tokomeza Zero na ufaulu kwa wanafunzi elimu ya msingi pamoja na sekondari. Mpango huu unaoratibiwa na mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Bwana Salum Abdalla Kalli, wilaya pekee inayofanya vizuri katika ufaulu mbali ya kuwa nje ya mji, iliyoshika nafasi ya tatu kimkoa wa Mwanza ndani ya miaka mitatu. Hii leo amewakutanisha maafisa elimu, wakuu wa shule na walimu wa taaluma wilayani Magu.
Maafisa taaluma msingi na sekondari wabadilike. Sasa wataamua hawa maafisa elimu wa wilaya wafuatane na mimi ama vinginevyo. Nini nataka kuja kufanya? Mmeyasema hapa matatu. La kwanza, lazima tuwaandae wazazi. Ufaulu wa mtoto unaanza na mzazi, unakuja na mwalimu, mazingira. Rai yangu mimi kwenu, pamoja na wanasiasa ambao wanatusaidia pia kazi kubwa kuhamasisha wananchi ili wawe na uelewa na tusimamie pamoja. Tutaunganisha nguvu ya wazazi, wanasiasa, walimu, watoto na jamii, kwa sababu kuna wananchi hawana mtoto kwenye hiyo shule, lakini ni wadau wa maendeleo. Unapoenda kuambia tunaomba madawati matatu, wanakuletea 10. Unapoenda kuwaomba wachangie nguvu kwa ajili ya kujenga madarasa, wanachangia na wao. Kwa hiyo rai yangu, haya ambayo leo tumeyasema, na tuseme tumewasha moto wa kuhakikisha tunashikana pamoja, tunashirikiana, tunaona hili ni letu sote, tusimwachie mtu. Uzoefu wa shule yako inakuwa ya kwanza kiwilaya, tunataka uzoefu na shule nyingine iwe ya kwanza, iwe ya pili, iwe ya kwanza, ili tuonyeshe mfano. Basi shule zote za msingi na shule za sekondari zote ziwe za kwanza kwenye maeneo yetu, kwa sababu elimu ndio msingi wa mambo yote.
Aidha, wazazi, walimu wahimizwa kuchangia mabweni ili watoto wa kike waepushwe na changamoto za kingono. Pia suala la chakula mashuleni liwepo ili kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi.
Leo nitamkabidhi afisa elimu wa wilaya, maana yupo na ofisi yako ipo, ni kuhusiana na upungufu wa baadhi ya masomo wa walimu. Unakuta somo moja kama basic mathematics, mwalimu ni mmoja shule nzima. Sasa form 1 una mikondo minne, form 2 na mikondo minne, form 3 labda mitatu, hata form 4 tena mitatu. Kwa mwalimu mmoja anakuwa hana uwezo wa kumudu somo hilo kulifundisha kwa shule nzima. Hii inapelekea sasa baadhi ya masomo kuonekana yanadorora, na wakati kumbe wanafunzi wapo na wako tayari kusoma, lakini changamoto inakuwa ni upungufu wa walimu. Niombe ofisi yako na kupitia kwa ofisi ya elimu sekondari, yamkini tukawa na walimu wachache katika wilaya, lakini uwepo uwiano, tuangalie mashule ya mijini na tulinganishe na mashule ya vijijini. Tumekuwa na changamoto sana kwa shule za vijijini, walimu walio wengi hawapendi kuishi maeneo hayo, na wakati mwingine kupelekea kuwa na mzigo mkubwa kwa walimu wanaofundisha katika maeneo hayo. Swala la pili ni swala la utoro. Labda mkuu wa wilaya kupitia kikao hiki leo naweza nikapata ufafanuzi mzuri. Tumekuwa na wimbi kubwa la wanafunzi wengi ambao tunawapokea kidato cha kwanza, lakini katikati mwa safari hawafiki. Naweza nikatoa mfano, nimefanya mtihani wa moko kwa kidato cha pili, wanafunzi 40 hawakufanya mtihani wa moko wakati nimewasajili mtihani wa taifa. Tumekuwa na taratibu kwa wanafunzi hao watoro, tunatoa taarifa katika mamlaka husika, aidha kwa afisa mtendaji, afisa wa kijiji na ngazi zingine. Lakini baadaye kwa sababu kazi yangu mimi mwalimu ni kuhamasisha wanafunzi waje na kutoa taarifa, naendelea kusubiri mwanafunzi na wanafunzi siwaoni. Niombe ofisi yako kuwepo na mchakato maalum wa kufuatilia kwenye ngazi za vitongoji na vijiji huko, wale wanafunzi waje. Na mimi sitalala tu kwa jinsia ya kike, hata jinsia ya kiume unakuta wanafunzi wengi kabisa wanakuwa ni watoro. Na kama inawezekana baadhi ya kata zipewe kipaumbele. Kuna baadhi ya kata swala hili linakuwa ni changamoto, na huenda kata zingine sio nini, sio changamoto. Kwa hiyo uwepo ufuatiliaji wa karibu. Unakuta mtoto unafundisha darasani miezi miwili, mtoto hayupo. Mwezi wa tatu mtoto anakuja, umefundisha mada nyingi, mtoto hana kitu. Kwa hiyo automatically kwenye mitihani ile ya mwisho mtoto huyu atafeli. Niombe sana mkuu wa wilaya, masuala haya mawili yaangaliwe kwa macho mawili, swala la walimu na uwiano mzuri na swala la utoro wa wanafunzi ambayo imekuwa ni kero, na wakati mwingine wanafunzi unasajili 200 wanamaliza wanafunzi 96. Ni hasara kubwa kwa taifa hili.
Ya kwanza nianze na kushukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kupandisha madaraja walimu. Lakini lipo kundi moja ambalo mimi nakutana nalo kwenye mashule. Wapo walimu walipandishwa madaraja 2016 wakiwa pamoja na wenzao.
Walipopandishwa wapo waliorekebishiwa mshahara mwezi wa tatu, maana madaraja walipanda mwezi wa pili. Wapo waliorekebishiwa mshahara mwezi wa tatu. Wapo wengine walirekebishiwa mshahara mwezi wa nne na wa tano. Wakawa wamepata pesa hiyo ya mshahara mpya mwezi wa nne na wa tano. Mwezi wa sita madaraja yale yakaondolewa. Wakaelezwa kwamba yameondolewa kupisha zoezi la uhakiki wa vyeti. Zoezi limeendelea vizuri, wakaja kurudishiwa madaraja hayo 2017 na 18. Sasa wakati sasa wanapanda madaraja, walimu wale ambao madaraja yaliondolewa kupisha zoezi lile hawajapandishwa. Wakati wenzao ambao walibaki, tuseme wenzao walibahatisha, waliorekebishiwa mshahara mwezi wa tatu hawakuondolewa, wamepandishwa. Hawa hawajapandishwa. Kwa hiyo kwenye shule ukienda kunakuwa na maombi hayo kwamba kwa kuwa lile zoezi la kupisha uhakika wa vyeti haikuwa makosa yetu, tuliheshimu serikali, kwa nini pia na sisi tusipandishwe sawa na wenzetu? Ndio kuna changamoto hiyo. Wapo wengine ambao walibaki na zile barua hawakuzirudisha, ambao hawakuzirudisha wamepandishwa. Wale walimu ambao waliheshimu barua zile wakabaki wakazirudisha hawajapandishwa. Kwa hiyo walikuwa naomba na wenyewe wanapaswa kupanda sawa na hawa, kwa sababu walikuwa wamepanda ila tu yakaondolewa kupisha zoezi la nini la uhakika wa vyeti. Ndio hiyo changamoto ambayo inakutana nayo.
Kwa pale shuleni nilivyoona, asilimia kubwa mtoto anakuja asubuhi ile, labda anaweza akaja amechelewa kwanza. Asilimia kubwa wanakaa mbali sana. Mtoto anatoka nyumbani labda saa 12:30, anafika pale shuleni saa 2 ama saa 2 kasoro. Vipindi karibia vimeanza. Mtoto kwanza akatembea mwendo mrefu kisha choka. Anafika anaingia darasani, sawa, mtakwenda mtasoma mpaka muda ule wa saa 6:30 wa kwenda kula. Muda wa kwenda kula haendi. Anakaa pale mpaka saa 10:30. Sasa imagine mtoto kala labda kala chakula usiku ile saa 2 mpaka saa 10 ndio anaenda kula tena. Kweli muda wote huo hajaweka kitu chochote kile tumboni. Mimi siamini kabisa kama anaweza akashika vizuri yale ambayo anapewa kwa siku hiyo. Kwa hiyo changamoto pia ni kubwa pale, watoto wengi hawaendi kula. Mtoto anashinda na njaa kuanzia saa 1 akafika mpaka saa 10 hajaweka chochote kile tumboni. Kwa hiyo changamoto kweli ni kubwa sana kwa sisi pale.
Majina yako majina.
Asante. Noah B.
Ngoja
Ernesto.
Majina na shule.
niwaulize swali, wangapi wana miaka umri wao miaka 45?
Noah B. Ernesto kwa Matila shule ya msingi.
Inolelo inabidi uvuke mto, na wakati wa masika walimu tunakaa Nyanguge, kufika pale haiwezekani. Inabidi ukifika pale mto umejaa. Kuna wanafunzi wa sekondari Mwamanga wanaotoka shule ya msingi Mwamanga na Inolelo watakuwa ng'ambo, na walimu kwenda Inolelo haiwezekani, mnakuwa ng'ambo kiasi kwamba ni kurudi Nyanguge na kuzunguka. Utazunguka, utapita lami mpaka Bundilia, utaenda mpaka Mwamanga, mpaka wilaya Kwimba, shule ya msingi Mwanekei, ndio urudi Inolelo. Kweli mwalimu unafika huna hata kama utahudhuria ile hali ya kufundisha, mwambie hata walimu walioko huku itakuwa imetoweka, utaenda tu kwa ajili ya kuhudhuria. Hilo la kwanza. Kumbe tutengeneze miundombinu ya kufikia shule zetu. Lingine ni kukaa muda mrefu kituoni. Mimi hapa nimeripoti mwaka 2004, leo ni miaka 17 nipo pale. Ukitaka kuomba uhamisho unaambiwa Inolelo walimu wachache, hakuna mtu mwingine wa kumpeleka pale, kwa hiyo endelea kuishi pale. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Nimezoea mazingira yale, hata ile moli wa kufanya kazi wakati mwingine unashuka. Kumbe tuwe na muda basi wa kubadilishwa na sisi ambao tuko katika mazingira magumu, tusiwe wa huko huko tu daima. Wakati mwingine nahitaji na mimi nipumzike hizi safari. Asante mkuu wa wilaya.
Aidha, ubovu wa miundombinu kwa baadhi ya shule imekuwa ni mibovu, pia matundu ya choo. Katika kikao hiki wadau hao wa elimu pamoja na walimu wamekubaliana elimu itolewe kwa wazazi kuhusu swala la hamasa ya wazazi kuelekea elimu bure.
Mzazi na mchango wa wanasiasa katika swala la elimu na mazingira ya kujifunzia. Nimesema mambo matano: nafasi ya mzazi, mwanafunzi, mwalimu, mazingira ya kujifunzia na nafasi ya wanasiasa. Nitaanza la kwanza kwa walimu. Mengine ameshaongelewa na waliotangulia. Kwa sababu tunataka tufaulishe, napendekeza jambo la kwanza kwenye swala la elimu, tutafute walimu wa ziada kwenye yale masomo ambayo yana upungufu. Kwa asilimia kubwa walimu tunaoongea hapa, kwa mfano kama sekondari, tuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi. Sasa tufanyeje? Twende tupige tu bajeti rahisi kwamba kwa mfano sisi shule yetu tuna wanafunzi labda 1000. Kwa kipindi kilichobaki tuweke wanafunzi, kila mzazi achangie shilingi 2000. Maana yake tunakuwa tumeshapata milioni 1, ambapo tunaweza kupata walimu watatu kwa miezi hii mitatu, chemistry, physics, labda kama ni mathematics na biology. Maana yake nini? Wale walimu wanaweza kulipwa hata 200,000. Kwa sababu tunaangalia sasa hivi, lengo ni kwamba tuangalie tunafikaje nafasi ya kwanza kwenye nafasi ya walimu kwa upungufu uliopo sasa. Tuanze na hilo la kwanza. Hapo sasa nakuja nafasi ya mwanasiasa. Nani sasa atakuwa na nafasi ya kufanya wale wazazi wawe na mwamko na mwitikio wa kuchanga hizo hela? Uongozo wa elimu unasema ni elimu bure, lakini kuna nafasi ya mwalimu mzazi pale ambapo pana uhitaji. Shilingi 2000 kwa mzazi kwa muda huu, tukishirikiana, wakishirikishwa wanasiasa hasa madiwani, wenyekiti wa vijiji na mkuu wa wilaya, kama itakupendeza, unapita shule kwa vikao vya wazazi, unatoa ule hali halisi, kwa sababu wazazi wanahitaji tu kuambiwa na mwanasiasa, wanaitikia. Kwao kwenye swala hilo la kuboresha nafasi ya walimu, tumeshagundua walimu tuko wachache kwenye mashule, masomo ya sayansi hayana walimu. Tutumie dharura kwenda kuziba hilo, halafu mwaka ujao tutakuja sasa na mikakati ya pamoja kama walivyokuja kusema masuala inakuja nafasi, nakuja swala la mazingira, mandhari ya ujifunzaji.
Nimemaliza masuala ambayo watangulizi.
Kahangala Sekondari kwa mfano, tolea mfano, ndipo napoishi. Tuna vyumba vya madarasa 12, wanafunzi 1000 na kitu. Kigaa tu mgawanyo nakuja wanafunzi 100 kwenye chumba kimoja. Ufikiaji tu, hata yule mwalimu kumfikia mwanafunzi angalau akatambua mahitaji yake ni vigumu, sababu vile vyumba ni vidogo na wanabanana, na unapofundisha unatakiwa upite mwanafunzi angalau umetoa kazi wafikie. Hatuna njia. Alafu na bahati nzuri sisi hatuna viti. Sasa unakuta watu wana vibenchi wanakaa wawili, hakuna mpangilio mzuri wa nini. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tuiangalie mwakani. Kwa sasa hivi tuangalie changamoto ya kutafuta walimu wa ziada.
Huku wanafunzi wakitoa changamoto zinazopelekea kiwango cha ufaulu kushuka.
Happiness Razia Makungu, nasoma kidato cha 3A katika shule sekondari Lugeye. Katika upande wetu sisi wanafunzi, changamoto zinazotupelekea mpaka tunafeli, wanafunzi wenzangu wengi tunakaa mbali. Kwa mfano kama mimi nakaa Kitongo, kutoka Kitongo kuja kufika hapa ni lisali moja. Sasa nafika shuleni nimechoka, nakuta wenzangu wameshaingia darasani, mwalimu kashafundisha, halafu tena nawaza kwamba nilikula jana usiku, tena natakiwa nitaenda kula usiku tena chakula. Kwa hiyo ile njaa ndo inanisumbua, hata kama mwalimu akiwa anafundisha kule mbele siwezi kuelewa chochote. Muda mwingine tuna upungufu wa walimu shuleni, tuna uhaba wa walimu shuleni tena wengi tu. Kwa mfano kama walimu wa geography, walimu wa history, walimu wa English ni wachache. Isitoshe sisi wanafunzi tupo wengi. Alafu tuna uhaba wa madarasa, madawati, tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ndo maana wanafunzi muda mwingine yani tunakaa tuna mawazo sana, hatuwezi tukakaa darasani tukaconcentrate masomo yetu. Tunakuwa tunawaza hapa nilipo nina njaa. Je, mwalimu akinifundisha nitaweza kweli? Nitamsikiliza kweli? Nitakuwa tu nasumbuliwa na nini? Na njaa yangu.
Katika kadhia hii.
Wito wangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nilikuwa namuomba kwamba atuongezee walimu hapa shuleni kwetu, halafu pia atuangalie katika hii shule tuna uhaba wa madarasa, pia atuongezee viti. Hatuna viti.
Upande wa chakula.
Upande wa chakula Kwenye upande wa chakula, wazazi ukiambiwa kwamba wachange, wanakuambia kwamba elimu ni bure. Sasa mzazi mpaka kuja kumconvince kwamba alete chakula shuleni hawezi akakubali. Nilichokuwa naomba katika upande wa wazazi, waitwe waje shuleni waelezewe changamoto za kwetu ili kusudi watusaidie. Lakini kuna baadhi ya wazazi hata kama ukimwambia aje shuleni atakuja, sawa, atasikiliza, lakini hatalitendea kazi.
Kwa majina naitwa Musa Majula Vedastus, nasoma kidato cha 3B, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Lugeye. Pia sisi hapa shuleni kama alivyosema ndugu yangu, tuna changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ambayo nikaisema mimi ni upungufu wa vifaa vya ufundishaji. Kwa mfano hapa shuleni kwetu kuna somo la ICS. Hilo somo la ICS inamaanisha Information and Computer Studies. Hapa shuleni kwetu wanafunzi wanaochukua hilo somo ni wengi, lakini vitendea kazi kwa mfano kompyuta ni chache. Hasa pale mwalimu anaweza akafundishaje hilo somo na wakati vitendea kazi ni vichache, wanafunzi wataelewa nini? Maana hilo somo kueleweka lazima sio na nini practical. Kwa hiyo practical tunakuwa tupate yale mafundisho ambayo yanastahili ili mradi sisi kuweza kutufanya tuweze nini kuelewa vizuri. Pia changamoto nyingine kama ninavyosema ni upungufu wa walimu. Hilo halifichiki kabisa, tuna upungufu wa walimu sana, hasa katika masomo ya sayansi. Physics kwa shule yetu hapa tuna walimu watatu tu ambao wanafundisha somo la physics. Na sisi ukiangalia shule yetu ina wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 6. Sasa jiulize, walimu watatu watajigawaje? Unakuta kwa mfano ana kipindi asubuhi form 1, saa 4 baada ya kipindi kingine tena nitakuwa ingie darasa hili. Mwalimu anakuwa anachoka. Na anapokuwa anachoka sasa ile haiwezi kanini kafanya wafundishe darasa lingine vizuri, kwa sababu anakuwa hana nguvu nyingi ametumia darasa mengine. Kwa tuseme wanaofundisha mchana ule, kuna kipindi cha mchana. Wale wanakuwa hawezi kuelewa vizuri maana mwalimu pia amechoka. Pia wanafunzi wamechoka. Hapa shuleni kwetu chakula ni nini? Ni hakuna. Wazazi unawaambia kwamba tuchangiwe chakula, lakini ndio hivyo wanakuwa wagumu. Hawezi kutoa hela kwamba anasema sijui tangazo lilivyotoa tamko la rais aliyepita kwamba elimu yetu ni bure. Kwa hiyo hatuwezi kuchangia kila kitu mnapata bure. Sasa kwa mfano mimi hapa hivi, mimi kama mimi nakaa mbali sana. Na au na kijiji hapo Mbege inaitwa Mimbi, ni mbali. Kuja kutoka kule mpaka nije nifike hapa shuleni ni muda kama naweza kanichukua masaa 2. Sasa nije nifike hapa hivi nikute kuna mwalimu darasani, wanafunzi wameshasoma, mimi nitapata nini pale? Kipindi kwa mfano kipindi cha kwanza kimeisha, nakuta siku zingine nakuta kipindi cha kwanza kishaisha. Wakati mwingine ndio hivyo nakuta kiko mwishoni mwishoni, nitaelewa nini? Changamoto nyingine nini? Usafiri. Hapa kwetu sisi hatuna usafiri kwamba mtu nitoke kule hivi nitoke kwa miguu nije mpaka nifike hapa, inakuwa nini? Itakuwa kama chochote. Kwa hiyo tunaomba kama shule iwepo nini usafiri wa shule, ili wanafunzi wanaokaa mbali waweze nini kuhudumiwa usafiri waweze kupata na waweze kufika hapa shuleni.
Katika hitimisho la kikao hiki lililobeba maono mapya na nguvu mpya ya ufundishaji, huku nyuso za walimu zikionekana kuwa za furaha na wakuu wa shule wamempongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa mpango mkakati wa kuipaisha Magu katika ufaulu. Kutoka kijiji cha Bukandwe, tarafa ya Kahangala, halmashauri ya wilaya Magu mkoani Mwanza, Sebastian Salum, Smile Media.